Mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa channel hii ya Mayo TV, asante kwa kuwa moja kati ya watu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavyoviweka mahali hapa, ikiwa ni pamoja na kuelimisha, kuburudisha, lakini pia ikiwa ni pamoja na kufanya wewe uweze kujifunza kitu hasa katika maisha. Kumbuka ya kwamba mtu mara nyingi asiyependa kujifunza, maisha yake yanakuwa ni maisha ya tofauti, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana, lakini pia tunaishi kwa kujifunza. Nikushukuru tu kwa sababu umekuwa mwaminifu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya Mayo TV Afrika, basi nikuombe ubonyeze hayo maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Hapo utakuwa umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanaofuatilia mafunzo yetu mbalimbali ambayo tunaweka kwenye chaneli hii ya Mayo TV. Lakini pia usisahau kushare, lakini pia hapo chini unaweza kuweka comment yako, unaweza kuweka maoni yako ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Basi bila kupoteza muda niingie kwenye somo letu la mapenzi ambalo linasema je, unafahamu laana ya kutembea na mume wa mtu na madhara yake? Je, unafahamu laana ya kutembea na mume wa mtu? Laana ya kutembea na mtu na mume wa mtu na madhara yake. Kutembea na mume wa mtu sio jambo zuri, japo wanawake wengi wanaweza kuona kwamba ni jambo la kawaida, bila kujua wanajilimbikizia laana itakayofanya maisha yao kuwa magumu mbeleni. Machozi ya uchungu ya mwanamke mwenzio juu ya mume wake hayafutiki haraka, na wakati mwingine ni kama zigo la kinyesi mgongoni linavutiwa na nzi peke yake. Huyu mwanaume unayemwona leo ana mke, lakini pia inawezekana akawa na watoto, pesa na mali, na kuona ndo fursa kwako kumpata, kwa sababu anajua kujali na ana pesa za kutosha kugharamikia. Ukirudi nyuma miaka 10 au 15 hadi 20, mwanaume huyo huyo alikuwa kama huyu unaye mkataa leo. Unayemwona hajui kuvaa, hana pesa za kutosha, hana mali, kwa hiyo hakufai. Wanaume wengi wanaanzia chini. Jitihada za wake zao zinafikisha walipo mpaka hivi leo. Jitihada hizo ni vizuri pia, mpenzi msikilizaji, ukaweza kuziheshimu ili kwamba usije ukaingia kwenye laana ambayo itakuwa haina sababu kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini pia ni vizuri kuheshimu, heshimu siku walizofunga, siku walizofunga kwa ajili ya waume zao. Heshimu machozi waliomlilia Mungu awafikishe mahali hapo walipo wao. Heshimu muda na jasho walolitoa kuhakikisha waume zao wanaonekana watu mbele za watu. Unajua wakati mwingine unaweza kumwona mtu anang'aa, lakini kumbe mng'ao wake yule mwanaume ni kwa sababu ya mke wake ambaye yuko nyuma yake akimuombea na kumtakia kila la heri na kila baraka ambazo Mwenyezi Mungu alizoziandaa kwa ajili ya mume wake. Kwa hiyo muombe Mungu akupe wa kwako, hata kama ni maskini, mpate utajiri pamoja. Yaani hata kama ni maskini, ni vizuri uweze kumuomba Mungu akupatie wa kwako. Kama shida ni maskini, basi mnaweza mkaomba mkamweleza Mungu na Mungu atasikia, atakusaidia, kwa sababu hakuna sababu ya wewe kupata laana kwa kutembea na mme wa mtu. Lakini pia na wewe upige magoti, ulie na kufunga kama wenzako ambavyo walivyofanya, kwa sababu unajua duniani hakuna kitu ambacho kinachokuja polepole, hakuna kitu ambacho kinashuka kutoka mbinguni, isipokuwa kila kitu ni kinahitaji juhudi na maarifa, lakini ikiwa ni pamoja na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wanawake wengi wanalalamika waolewi au wachumba wanawaacha bila sababu za msingi. Wanasahau zigo la kinyesi walilobeba mgongoni. Mwanamke ni vizuri ukapiga magoti umuombe Mungu akusamee kwa kumliza mwanamke mwenzio. Mara nyingi wanawake wamekuwa wakitembea na waume za watu, lakini mwisho wa siku wanasahau kuomba hata msamaha mbele za Mungu, kwa sababu kwa kufanya kitendo hicho ni kwamba unakuwa umejiunganisha na mume ambayo sio, au mume ambaye sio wa kwako, na kadri ambavyo unavyozidi kujiunganisha na mume wa mtu, Maanake ni kwamba unazidi kupata laana kwenye maisha yako. Hata kama atakuwa anakupa kipato, anakupa pesa, amekupangishia nyumba, anakupa chakula, anakupa mavazi, anakupa na mambo mengine mengi, lakini kumbuka kwamba hayo yote si kitu kwako, isipokuwa unajitengenezea mlango wa laana. Kwa hiyo wewe mama, ni vizuri tuwaombe watoto wetu na kuwaonyesha njia iliyo bora. Tuombe watoto wetu na kuwaonyesha njia iliyo bora na kuwafundisha dini ili wawe na mahusiano mazuri na Mungu, wasikumbwe na laana hii. Mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunasahau kuwaombea watoto wetu, mabinti zetu, vijana wetu. Hatimaye tumekuwa tuko busy sana ukilinganisha na uchumi wa sasa jinsi ulivyo. Watu wengi tumejikuta tukiwa tuko busy na kusahau kuwaombea watoto wetu. Hatimaye watoto wetu wamekuwa ni watu wenye kudanga, ni watoto ambao wamekuwa ni makahaba, wamekuwa ni watoto ambao wanawaza namna ya kuiba waume za watu. Na kwa kifupi ni kwamba laana ikishakolea kwenye maisha yako, ndio maana utashangaa kwamba hata miaka ya mwanadamu miaka imepungua, miaka imepungua. Baada ya kuishi miaka 80, miaka 100, basi watu wamejikuta wanaishi miaka 60. Mtu akiwa na miaka 40 unakuta amechoka kabisa, makunyanzi usoni yamejaa. Kumbe wakati mwingine ni kwa sababu ya laana ambayo imewakumba wanadamu kwa sababu ya kutembea na wake za watu au kutembea na waume za watu. Kwa hiyo niseme tu kwamba wewe mwanamke waelimisha watoto wako, na wewe dada elimisha wadogo zako kwa ajili ya kuepuka hii laana ambayo si ya muhimu sana, wala hakuna sababu ya wao kuwa watu ambao waliolaaniwa. La msingi zaidi ni vizuri tukashirikiana kwa pamoja tukayafuta machozi ya mwanamke. Ndugu yangu, hakuna kitu kibaya duniani kama kuchukuliwa mke wako. Hakuna kitu kibaya sana duniani kama kuchukuliwa mume wako. Unajua, kila mmoja ana jinsi ambavyo alivyompata mke wake, kila mmoja ana namna alivyompata mume wake. Kuna mwingine ambaye aliingia kwenye maombi, akafunga na kuomba, akalia, akaomboleza, na basi mwisho wa siku Mungu akasikia maombi yake, Mungu akamjibu, akampa huyo mke ambaye leo wewe unakwenda kumvamia au kumparamia kana kwamba ni mali yako. Kumbuka kwamba chochote unachokifanya kwenye dunia hii kinaweza kikageuka. Lakini pia vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema kwamba kile apandacho mtu ndicho anachokivuna. Kwa maana kwamba ukipanda mabaya utavuna mabaya. Ni kwamba ukizoea kutembea na wake za watu, amini ya kwamba hata wewe ipo siku watakuja kutembea na mkeo, na watakapotembea na mkeo, sijui itakuumiza vipi, lakini ni kwamba kila unachokipanda ndicho utakachokivuna. Huwezi kupanda maembe ukategemea kwamba utavuna machungwa. Kwa hiyo ni vizuri tu kwamba wababa kwa wamama, mabinti zetu, tuepuke laana ya uzinzi, tuepuke laana hii ambayo si ya msingi zaidi. Lakini pia mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, licha ya laana kuna kitu ambacho kinaitwa ukimwi. Ukimwi bado upo. Wakati mmoja nilikuwa nasikiza nyimbo moja wanasema ukimwi bado upo kama suti na tai. Ukimwi bado upo kama suti na tai. Ingawa watu wengi wameonekana kwamba hawaogopi tena ukimwi, mtu mmoja niambia kwamba Dr. Tobias, unajua mimi naogopa mimba kuliko ukimwi. Nikajibu kumuuliza kwamba kwa nini uogope mimba na usiogope kwa nini uogope ukimwi lakini mimba usiogope? Akaniambia mimi naogopa mimba kwa sababu mimba, nikipata mimba nitashindwa kupata wanaume. Nikipata mimba wanaume watanikimbia. Ina maana kwamba ndani ya miezi 9 nitakosa kodi ya kulipia nyumba yangu. Kwa hiyo bora nipate ukimwi kuliko nipate mimba. Maneno hayo yalikuwa ni maneno ambayo ni mazito sana kwenye masikio yangu, na ni kitu ambacho sikutegemea kusikia kwa mtu mzima akisema kwamba bora apate ukimwi kuliko kupata mimba, akidai kwamba mimba ni miezi 9, ataishi maisha yenye shida sana kuliko maisha ya yeye kuwa na virusi vya ukimwi. Mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi hiki cha Mayo TV Afrika, nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi, usiache kusubscribe, usiache pia kushare, usiache kulike ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Kama umeweza kunielewa, basi dondosha maoni yako hapo chini. Ni kitu gani ambacho ungetamani tukifanye au ni kitu gani ambacho ungependa tuweze kuzungumzia ili kwamba tuweze kuendelea kukuburudisha. Asante sana Kwa kunisikiliza. Asante sana, naamini ya kwamba umejifunza mambo mengi siku ya leo. Kwa hiyo point yetu kubwa ni kwamba epuka laana inayotokana na kutembea na mume wa mtu, epuka laana inayotokana na kutembea na mume wa mtu. Hiyo laana itamaliza maisha yako, itamaliza kizazi chako, itamaliza ukoo wako. Kwa hiyo hakuna umuhimu sana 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 wa kufanya hivyo. Basi mpenzi msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, uwe na wakati mwema. Ulikuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya Mayo TV Afrika. Asante kwa kunisikiliza.